Yes, bado ni mchakato wa kuhakikisha Young Africans inakuwa timu bora, inakuwa timu tishio kuelekea msimu ujao wa 2024 2025, ambapo baadhi ya nyota wa klabu hiyo akiwemo Khalid Aucho, lakini pia Kennedy Musonda tayari wamekwisha wasili katika kambi hii ya pre-season hapa South Africa, ambapo kimsingi kesho kutakuwa na mechi kubwa, mechi ya kukata na shoka, ile mechi dhidi ya TS Galaxy ya hapa nchini South Africa, na of course pengine hiyo ni mechi yao ya kwanza ya kiushindani katika msimu huu wa 2024 2025. Naam, hawa ni nyota ambao tayari wamekwisha tua katika eneo hili la Madiba South Africa, na kila kitu kinaonekana kuwa vizuri kwa upande wa nyota hao wote wawili, kwa maana ya Kennedy Musonda, lakini pia Khalid Dr. Aucho yuko hapa katika maeneo haya ya kwa Madiba kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakuwa vema kabisa. Naam, huyu ni Kibabage na of course Walter Harrison, mkurugenzi wa wachezaji, akiwa katika eneo husika kabisa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri kabisa, hapana shaka. Hii ni moja kati ya klabu ambazo ina wachezaji wengi wazuri. Clatous Chota Chama JR akiwa pia katika eneo hili adhimu kabisa akisalimiana na Kennedy Musonda. So far so good, tunafahamu vyema juu ya uwezo aliokuwa nao na Kennedy Musonda, lakini pia tunazungumza juu ya namna ambavyo pengine Clatous Chota Chama na wamba wengine wa kutosha wapo katika eneo hili, na huyu ni Azizi Stefan Ki. Naam, ni Young Africans ambayo inajiandaa kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Naam, of course ni stories za hapa na pale za Khalid Aucho akiwa na Clatous Chota Chama ambao ni wachezaji wote wawili wako katika kikosi cha Young Africans, mafundi kwelikweli wa kulisakata kabumbu. Of course katika moja kati ya interview ambazo Khalid Aucho aliwahi kuzungumza kwamba anapenda kucheza mpira siku moja na Clatous Chota Chama, kwani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye of course anaujua mpira, anajua wapi na kupeleka mpira na nini cha kufanya pindi ambapo timu ina control mpira. Hii ni Young Africans, moja kati ya klabu ambazo zinazungumza.